Karibu. Kwa jina naitwa Mwalimu W Maliki, Mwalimu Wireless Maliki, the online chem teacher. Ili kupata video zingine kama hizi, tafadhali wasiliana na sisi kwa namba hii hapa 0759 170 823. Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa YouTube tufuatilie kwa namba hii hapa, anwani EDUSTUDIO TZ. Kunako pia mtandao mwingine kwa maana TikTok, hivyo hivyo EDUSTUDIO TZ. Halikadhalika kunako Facebook page, like page yetu The Online Chem Teacher TZ. Kunako website itakuwa launched muda sio mrefu, ni hii hapa www.edustudiowordpress.com ama www.edustudiotz.com, EDUSTUDIO TZ wordpress.com. Unaweza pia kutufuatilia kunako Instagram kwa kutumia Instacam TZ ama EDUSTUDIO TZ. Lakini pia kama unataka kusoma chemistry kwa WhatsApp, tuma SMS ni unge kupitia namba hii hapa 0759 170 823. Utaungwa kwenye kundi ili kusudi kusoma chemistry kwa WhatsApp. Unaweza kunipata eneo hili hapa Sai, Mbeya, Tanzania. Karibu sana. Sasa leo tunaendelea tulipoishia kuhusiana na mole concept and related calculations. Leo tunaenda kuangazia kitu muhimu sana kinaitwa molar mass. Nini maana ya molar mass? Baada ya kujua nini maana ya mole, tuangalie nini maana ya molar mass. Molar mass ni nini? Ili kuweza kujua maana ya molar mass, mfano ni mdogo tu na ni mfupi. Kwa mfano, ukiwa na beam balance kwa maana ya mzani, electronic balance sana sana huwa hapa library, sorry, kwenye laboratory, na ukawa na idadi au amount of substance ambayo ni mole, yani ukawa na mole moja. Ukiwa na mole moja of a substance ukapima kwenye mizani kwa maana electronic balance, kwa sababu amount of substance ulionao ni 1 mole, electronic balance ni kifaa ambacho kinatumika kupima mass, hicho tunajua. Kwa hiyo kumbe basi a mass of 1 mole of a substance, hiyo inaitwa molar mass. Yaani hivi, kumbe basi a unit, au tuseme kwamba molar mass ni nini basi? Molar mass kwa maana ya m ndogo hivi refer to a mass of 1 mole of a substance, mass of 1 mole of a substance. Kumbuka kwamba kama tulivyosema kwenye kipindi kilichopita kwamba tukisema mole tunaashiria vitu sawasawa na idadi ifuatayo. That to say 1 mole is equal to 6.02 times 10 raised to 23 substance. Kwa ukiwa na entities hizi kwamba vitu idadi ya hii namba, hii namba ndio inaitwa mole. Kwa kumbe basi molar mass ndio kama tulivyosema Nikiwa na molar mass sawa sawa na mass of one mole of a substance. Kumbuka kwamba kwenye chemistry tukisema substance huwa tunamaanisha vitu vifuatavyo. Namba moja, mtu akisema substance una maana ya kwamba element au una maana ya kwamba compound. Kwa hiyo kwenye kemia element ama compound hizo zinamaanisha nini? Zinamaanisha substance kwa ujumla, huitwa substance kwa ujumla wake. Sasa tuje kwenye element. Mfano wa element zinajulikana, tunajua kabisa element, mfano labda inaweza ikawa ni hydrogen, inaweza ikawa helium, inaweza ikawa lithium, inaweza ikawa beryllium na kadhalika na kadhalika. Hizo zote ni mfano wa element ambazo kimsingi zote hizi tunazijua hizi. Sasa ukisema molar mass, molar mass kwa nini? Labda molar mass kwa element, molar mass kwa element tunasema is equal to its relative atomic mass. Molar mass ya element kama element sawa sawa na relative au atomic mass yake, kwa maana la RAM, R R A M. So the relative atomic mass RAM ina maana relative atomic mass, au kwa kifupi tu atomic mass. Kwa maana ya unaweza kusema AR. Kwa ukisema AR au ukisema hivyo RAM, kwa unamaanisha kitu ni kile kile, au kwa lugha nyingine pia atomic weight. Kwa hiyo kumbe basi tukisema RAM sasa na kusema atomic mass A na kara kadogo, au vile vile atomic weight. Atomic weight. Haya ni maneno ambayo yanaashiria kitu kimoja tu. Kwa mfano, RAM labda of carbon ni 12. Kwa kumbe basi molar mass ya carbon kama element ni 12. Kwa molar mass of carbon inakuwa 12. Kumbuka kwamba unit of molar mass ni gram per mole. Gram per mole, au kwa lugha nyingine unaweza ukaandika hivi gram G mole hivi. Ukiona unapata shida, ukiandika hivi unakuwa umeandika kisayansi zaidi. Kwa hivi au hivi, hapa au hapa, zote ni njia sahihi za kuandika mole. Lakini pia for a compound tunasema kwamba ukiwa na compound yenyewe Molar mass kwa maana ya M is equal to what? Its molar mass is equal to relative molecular mass. Kwa hiyo ukiwa na relative molecular mass sawasawa na molar mass.